TV Updates. Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare. Bodi ya wakurugenzi shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC lenye jukumu la kudhibiti na kusimamia huduma za bandari na usimamizi wa usafiri wa meli nchini wametembelea na kujionea utekelezaji wa miradi ya meli na chelezo katika bandari ya Mwanza Kusini. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa Tadeo Satta, mjumbe wa bodi hiyo ambaye kipindi cha miaka ya 70 aliwahi kuiendesha meli ya MV Victoria, Captain Musa Mandia amesema wameridhishwa na hatua za serikali katika uwekezaji uliofanywa katika miradi hiyo.
Ninazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi. TASAC kama mnavyoifahamu ni Tanzania Shipping Agencies Corporation, ama kwa maana nyingine ndio mamlaka nchini Tanzania ambayo ina jukumu la kusimamia udhibiti wa mambo ya meli nchini. Kwa hivyo sisi kama wakurugenzi wa bodi tumekuja maalum kwa nia ya kuona miradi ambayo inaendelea katika ukanda wa Ziwa Victoria, na tumefarijika kwa yale ambayo tumeyaona. Sasa tumetumia karibu saa nzima, tumeanzia kule kwenye ujenzi wa meli mpya. Tumeiona jinsi ambavyo inaendelea kuundwa, tumepita kwenye chelezo, tumekiona jinsi ambavyo kimeshaundwa, kinapendeza, lakini haikututosha, tukaona tupite kuona ukarabati wa meli za zamani, ikiwa ni MV Victoria hapa kazi tu na MV Butiama hapa kazi tu. Tumefarijika sana kwa yale ambayo tumeyaona, na mimi binafsi nipende tu kutumia nafasi hii kwa niaba ya bodi ya TASAC kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambazo amezichukua katika kufufua vyombo hivi. Mimi binafsi nimeiendesha MV Victoria wakati wa vita vya Uganda. Nyinyi wengi nadhani mlikuwa bado hamjazaliwa. Kwa hiyo naijua ilikuwaje, na hii meli imeundwa mwaka 62 na shipyard ya Glasgow kule Uingereza. Na kwa kweli niseme tu, baada ya kuitembelea kuanzia kwenye chumba cha kuendeshea mpaka engine room kwenye mitambo, hii meli ni brand new. Ni kama imerudi upya kabisa. Wastani wa meli ni miaka 25 kuishi theoretically au kwa nadharia. Lakini kama mnavyoiona, kama ilijengwa mwaka 62, sasa ni miaka 58, si ndio? Lakini sasa ina uwezo wa kuishi miaka 50 tena kama ikitunzwa vizuri. Kwa hivi ni jambo zuri sana, na kwa kweli mkurugenzi wa Marine Services na timu yake wamefanya kazi nzuri sana. Pesa ambayo serikali imeitenga kwa ajili ya ukarabati wa vyombo hivi, mimi nathibitisha kwamba imetumika vizuri sana sana.
Jumla ya miradi minne ilitembelewa na wajumbe hao, mitatu kati ya hiyo itakabidhiwa hivi karibuni baada ya wataalamu waliokuwa wakisubiriwa kuja nchini kwa ajili ya kufanya taratibu za mwisho za kiufundi kuwasili nchini na tayari wapo wakiendelea na taratibu hizo. Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Benedict Hamis analifafanua kwa upana zaidi swala hilo.
Shaona wameshaanza hiyo kazi, wana integrate ya mitambo yao na kuihakiki vizuri, alafu watafanya sasa safari ya kwenda Bukoba. Kwa mfano hii MV Victoria itakwenda Bukoba ikiwa tu wakati wa kurudi utaweza kufanyika utaratibu kubeba mzigo tu bila abiria, ili tuweze kuona nguvu ya mashine ikiwa imebeba mzigo. Kwa hiyo itapiga safari hiyo, lakini pia Butiama nayo itasafiri kwa maana hiyo hiyo kama inavyofanya Victoria, ili kuhakiki sasa hii mitambo. Kazi nzima ya hii commissioning inatarajiwa kufanyika wiki 2, kwa sababu ndani ya hiyo commissioning pia yatafanyika mafunzo kwa wafanyakazi wetu, namna gani ya kutumia hii mitambo mipya na kuitunza. Kama mnavyoona kule, mfano kule kwenye wheelhouse kule kwa rubani, kwa captain, kuna mitambo ya kisasa ambayo haipo kwenye meli zozote katika meli ambazo tunazo. Kwa hiyo wanawafundisha, wanawaelekeza wale wana principal wanajua, kama makapteni wanajua kuoperate hizi meli, lakini kwa mitambo hii ni lazima wapate mafunzo. Kwa hiyo hiyo commissioning inakwenda sambamba na mafunzo kwa wafanyakazi wetu. Natarajia ndani ya wiki 2 wamalize hiyo kazi.
Kwa hiyo baada ya hapo taratibu nyingine zitakuja za kukabidhiana meli ili na taratibu nyingine za kiitifaki zifanyike ili tuanze safari. Lakini mimi naona kama kazi imeshakwisha, kwamba serikali imeshatimiza ahadi yake ya kufanyia ukarabati wa hizi meli zetu na ziko tayari kwa ajili ya matumizi.
Miradi inayotarajiwa kukabidhiwa hivi karibuni ni ujenzi wa chelezo, ukarabati wa MV Victoria na MV Butiama, huku ule ujenzi wa meli mpya ukisubiri hadi kukamilika kwake mapema mwanzoni mwa mwaka 2021. Mimi ni Edmund Ruta Jama. Hii ni Meli TV.